Hapo kwa sababu ni mara ya kwanza nilipoteza karibia 150,000 kwa sasa hivi.
Okay. Kwa sababu gani? Labda ni nini kilitokea?
Kwa sababu ingekuwa niko na hii miti ilikuwa kwa tayari, basi hiyo gharama ingefikia hapo. Lakini sasa hizo gharama za kutafuta miti, miche na mbolea ndio ikafikia hapo kwenye imefikia hiyo gharama hiyo.
Aha. Aha. Okay. Hizi tomato ulizipanda zote kwa wakati mmoja ama ulipanda
Nilipanda zote kwa wakati mmoja.
Maana kuna zingine zimeiva kama hizi, zingine bado ni
Si ndio design ya sio ndio kawaida ya tomato hiyo inaenda ikiiva pole pole.
Okay. Oh, hata zikiwa ziko tu katika, yani hata kama ulizipanda kwa wakati mmoja baadaye zote zina
Zinaenda zikiiva pole pole.
Okay.
Kubwa hapa tuseme hii tomato kila siwezi specify kwa sababu kila mahali kuna gharama yake, kwa sababu ikifika stage ya kufunga kuna gharama yake, kuna kamba, kuna vibarua wa kufunga. Ikifika time ya kuwekelea vijiti iko na gharama yake, ni utafute vijiti uweke. Ikifika time ya kufanya weeding inabidi utafute vibarua wazilimie, kuna time ya mbolea, kuna time ya dawa, so kila mahali kuna gharama yake.
Yeah. Okay. Good people, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, good Kilifi, good Malindi, and good Madunguni. Here farmers do a lot of farming, just next to, adjacent to River Sabaki here. And there's a lot of farming which is going on here. Today we are highlighting a farmer doing tomatoes, growing tomato here in this area. And guess what? They are doing irrigation here. There's literally a well that was sunk by the county government of Kilifi, and these farmers here are using the well to irrigate their crops here, and they are doing extremely, extremely well. And as Untold Farming segment, we amplify the voices of these farmers in Africa, showcasing their road towards food security. And of course, this as a rural enterprise. So that is why we are here today. This story here is a very, very motivational story because the farmer here literally grows very nice tomatoes. So we'll be just hearing from himself how the journey has been, the motivation behind that, and of course, what does the future hold for such a farmer. These farmers in rural areas here make a very good chain of how food security is sustained. They are doing sustainable food production here, and for that, then this area now becomes one of the bread basket for this county here. My name is Kazungu Samuel. Let's get it done. Kwa hivyo hapa tuko wapi hapa ndugu?
Tuko Madunguni.
Aha.
Oh, Mavutano, kijiji cha Mavutano.
Oh, hapa kuna makutano.
Mavutano.
Mavutano. Ah, okay. Oh, Mavutano. Hii yote ni shamba yako sasa.
Yeah.
Naona umepanda tomato. Ni hizi zina muda gani?
Kuna miezi miwili na nusu sasa hivi.
Okay. Ah. But ni kama inataraji na huwa zina naona they're almost ready, eh? Okay. Ni vizuri sana. Sisi tunashukuru. As I had promised you earlier when I introduced this program, we are doing a tomato story here. These are the tomatoes that are being grown here. Very, very healthy tomatoes. Eh? So we are with the owner of this farm here. Ndugu, sasa anza kwa majina yako, watazamaji wetu wajue unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ngala.
Majina kamili.
Naitwa Henry Ngala.
Andrew Ngala, Henry Ngala.
Henry Ngala.
Wewe ni mkazi wa hapa Madunguni.
Mkazi wa hapa Madunguni.
Aha. Tumeona umepanda tomato hapa. Labda kwanza umewapanda ni ukubwa gani wa tomato hizi? Hii ukubwa
Hii shamba ni ekari moja.
Okay. Ekari moja ukaamua yote uijaze tomato. Aha. Hebu tueleze tu labda kwa nini tomato? Ni vitu gani ambavyo vilikufanya ukaamua ukuze tomato labda badala ya mboga zingine kama brinjals, okra?
Nilijaribu hii tomato kwa sababu Mbeleni nilikuwa nikipanda mabenda, lakini sasa nikaona afadhali nibadilishe mmea mwingine, ndio nikaona afadhali nijaribu tomato nione kama itanipeleka vipi.
Aha. Ah. Na ina muda gani sasa tomato yako mpaka leo?
Tomato yangu sasa hii iko na mwezi mmoja na nusu, miezi miwili na nusu sasa hivi.
Aha. Okay. Na labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, aina hii ya tomato zinaitwaje? Which variety?
Hii tomato hii variety inaitwa Ansal.
Okay.
Hybrid.
Aha. Ina umuhimu wake ni nini hasa labda? Mbona hukupanda zile zingine? Labda ulisikia manufaa yake ni nini?
Manufaa yake, mazao yake yani inazaa kwa wingi, alafu ina last long.
Okay. Ah, hapa hivi labda uliwekeza kiasi gani gharama zako ambazo uli
Hapa kwa sababu ni mara ya kwanza nilipoteza karibia 150,000 kwa sasa hivi.
Okay. Kwa sababu gani? Labda ni nini kilitokea?
Kwa sababu ingekuwa niko na hii miti ilikuwa kwa tayari, basi hiyo gharama ingefikia hapo. Lakini sasa hizo gharama za kutafuta miti, miche na mbolea ndio ikafikia hapo kwenye imefikia hiyo gharama hiyo.
Aha. Aha. Okay. Na labda kufikia sasa wewe kama mkulima umepatana na changamoto zozote ama bado kila kitu?
Changamoto ziko, si unaona mpaka hizo zingine zinakufa, si ni challenge tu hiyo.
Na umewahi kujiuliza labda ni kwa sababu ana mliulizia labda?
Ni pesa ilifikia mahali umekwama na hiyo inataka maji, inataka dawa. Sasa ukifikia hiyo usikie dawa hiyo mmea wenye inakufa iko ghali na unashindwa kule ku afford, inabidi unaachilia venye naenda.
Oh.
Ni uchungu kwa mkulima, lakini inabidi unaachilia tu iende hivyo.
Hebu watazamaji wetu tunge njoo kidogo tuone. Anasema kwamba changamoto ambazo wanakipitia ni pia ni mambo na wadudu labda ambao wana, kwa mfano hapa kuna hii kesi ya huu mti ambao ulinyauka tu wenyewe tu ama ni mdudu alikuja akaula huu?
Inaonekana ni mdudu ndio umesinyaa.
Okay. Aha. Okay. Na ni huu peke yake ama umejitokeza mahali kwingi?
Inajitokeza hizi kesi ziko mingi, si unaona hizi cases
Okay.
sio hapo peke yake.
Aha. So as unasema unatafuta soko, labda ulishajipanga ama ushakadiria hapo unaweza toa kama box ngapi?
Mimi siwezi kadiria kwa sababu nimekwambia ni mara ya kwanza. Ingekuwa ndo nimekuwa mzoefu na kilimo tomato ndo ningejua nitaweza toa box ngapi. Kwa siwezi kadiria hiyo sasa.
Aha. Ah, okay. Oh. Lakini bila shaka ulikuwa umejaribu labda kufanya utafiti kadhaa kuulizia kuna vile kilimo kinavyofanyika ama uliamua tu kuanza bila?
Mimi niliulizia, lakini sasa mwishowe nikaamua afadhali nianze tu hivyo hivyo.
Okay. Oh. Na labda malengo yako labda siku za usoni baadaye kupitia hichi kilimo na malengo.
Malengo yangu mimi ni expand hii kilimo, sitaki ikae hivyo, niende kama hata kama naweza pata kama ekari 1.5. Sasa shida ni fedha.
Okay. Oh. Na labda umesha, kwa sababu kumekuwa na juhudi kadhaa kadhaa, labda kama umeshawahi kujaribu kutafuta usaidizi ama kutoka kwa mashirika mbalimbali ama watu ambao umewaelezea hii concept yako, labda wanasemaje?
Sijawahi uliza kwa sababu hata mtu kamuuliza na yeye anapambana na hali yake, inabidi unaachana. Hata ukaleta shirika hapa, yeye ataangalia aende, hakuna msaada yenye utapata. Sasa labda kama wewe venye umekuja ukaweka kitu niangalie kama nitaweza pata dawa, lakini kama wengi ni wale waje shambani, mtu anaongea for his or her benefit alafu anaenda.
Niangazie.
Hiyo ndio shida sasa.
Sawa. So na hizi tomato ulizipanda zote kwa wakati mmoja ama ulipanda in
Nilipanda zote kwa wakati mmoja.
Maana kuna zingine zimeiva kama hizi, zingine bado ni
Si ndio design ya sio ndio kawaida ya tomato hiyo inaenda ikiiva pole pole.
Okay. Oh, hata zikiwa ziko tu katika, yani hata kama ulizipanda kwa wakati mmoja baadaye zote zina
Zinaenda zikiiva pole pole.
Okay. So labda mbali na hizi tomato, kabla ya kufanya tomato, Andrew, ulikuwa umefanya kilimo chochote chingine ama?
Nilianza na hii tomato.
Oh, basi. Ah, okay. Wakati eneo hili lilipokumbwa na mambo ya flooding, wewe ulikuwa huko huku tayari?
Alikuwa sikuwa mtaani hiyo time.
Ah, okay. Oh. We have just gone through the farm, seeing tomatoes with some already ripe here, and soon this owner here will be harvesting them. And of course, those Who wants to buy these tomatoes here in a very short while zitakuwa zimekuwa tayari, mnaweza kuja mkanunua hapa. So bwana tumeangalia ile bidii ambayo unafanya. Labda matarajio yako ama matumaini yako ni nini ndani ya hichi kilimo hichi?
Matumaini yangu mimi ni kwamba ile faida yenye nitapata nitengeneze mambo zangu zingine, hiyo mali yenye nilikuwa nitumie hapa niendeleze tena kilimo.
Okay. Na labda pia unawaambiaje wale watu ambao labda wangetaka kununua tomato zako, wanaweza kukufikia vipi huku shambani?
Mwenyewe nataka kununua tomato zangu, labda nimwekee niache namba alafu anitafute kwa simu.
Okay. Of course, we'll write down his number on the comment section, and of course those who want to come and buy hizi tomato ni nzuri sana by the way, ziko sawa kabisa, very healthy and nutritious hapa hapa Madunguni. We'll put his number on the comment section. Those who want to come and buy here, then they can communicate to Mr. Andrew direct so that they can also maybe hear him from himself. So unasema kwamba uliwekeza mara ya kwanza, labda watu wakapata loss, unasema vitu zile, lakini ukaendelea hivyo. Labda tuelezee ni msukumo gani umekuwa ukikusukuma yani kuhusu hichi kilimo?
Msukumo wenye uko hapo ni kwamba unajua tomato si kama mmea mwingine, na tomato uko na changamoto nyingi sana.
Ndio. Aha.
So kulea mtomato mpaka kufikia kwenye umefika si rahisi, inapenda moyo na inapenda bidii.
Okay.
So kuna some challenges lazima utapitia, kwa sababu itafikia mahali kama kuna dumping off ya mimea inabidi unatafuta dawa, kuna abortion ya maua inabidi unang'ang'ana unatafuta dawa, kwa sababu ni mambo na irrigation, utegemee mvua, ni maji inatakikana shambani, utafuta mafuta huku na huku, vibarua, kamba za kufunga, ndio hivyo tu.
Okay. Na gharama kubwa hasa inatokea upande gani? Upande wa maji wapi ama?
Gharama kubwa hapa tuseme hii tomato, kila siwezi specify kwa sababu kila mahali kuna gharama yake, kwa sababu ikifika stage ya kufunga kuna gharama yake, kuna kamba, kuna vibarua wa kufunga. Ikifika time ya kuwekelea vijiti iko na gharama yake, ni utafute vijiti uweke. Ikifika time ya kufanya weeding inabidi utafute vibarua wazilimie, kuna time ya mbolea, kuna time ya dawa.
Yeah. Okay.
So kila mahali kuna gharama yake.
Okay. Hebu tuelezee kuhusu maji.
Kila stage iko na gharama yake.
Maji mnayapata wapi?
Maji ni kwa kisima.
Okay, maanake tumeona kisima upande ule mwingine.
Hiyo kisima ndo tunatumia hiyo upande hiyo yenye umeona.
Aha.
Hatutoi mtoni direct kwa sababu mtoni ni mbali, kwa sababu hizo pipe za kutosha hapa mpaka mtoni hakuna.
Okay. Oh.
Na unajua changamoto kubwa ni hiyo hizo pipes na machine ya kupampu hiyo maji kutoka kwa kisima and the other things kama mafuta hivyo.
Okay. Na nilipokuwa nikiuhoji upande ule mwingine walisema kwamba kile kisima kilichimbwa na serikali ya kaunti ya Kilifi. Labda una mwito gani kwa serikali ya kaunti? Je, mnahitaji zingine na zaidi na zaidi ziwafikie kwa wingi?
Ndio matarajio yetu, kwa sababu walisema wataweka pipe mbili kwa hiyo kisima, wakaweka pipe moja. Sasa inakuwa ni challenge kwa sababu kuko na jam, kila mtu anahitaji hapo mahali pamoja. Although hata kama hata chimba ingine, lakini wakiweka kama pipe mbili hapo ndani ya hiyo kisima kidogo itakuwa imepunguza ile jam.
Okay. Na kuna swala moja ambalo limekuwa nyeti sana kwa wakulima wengi, labda mabadiliko ya tabia nchi. Wewe unaona yameathiri pia kilimo kama hivyo? Ni mambo ya ukame ambao hautarajii nini?
Ukame kwa sababu hata hii ugonjwa yenye nakwambia sana sana inatokana na ukame, kwa sababu ule mti haupati maji ya kutosha, haupati chakula ya kutosha, kwa sababu jua ni kali, inachoma mpaka kwa mizizi. Ndio inafikia mahali kama hapo sasa.
Oh, okay. Na hapa wewe uliweka mbolea ama ulitegemea tu rutuba?
Niliweka mbolea lakini kidogo rutuba ya mchanga ilinisaidia. Mbolea niliweka pia rutuba ya mchanga ikanisaidia.
Okay. Oh. Ni sawa kabisa. So labda uko na mwito gani kwa yule anakuangalia pale, labda ambaye anataka kuingilia ukulima, labda umweleze anafaa azingatie mambo gani na mambo gani, kwa sababu wewe unayaona sasa.
Huo mwito wenye uko ni yawe amejipanga na pesa. Ukulima si rahisi, inapenda pesa.
Okay.
Na before I start naanze kuangalia ile ground kama iko vipi.
Okay. Oh, ni sawa.
Na kama analima ni atafute mahali kidogo awe ako na source ya maji. Hiyo ndo Hiyo ndio itakuwa jambo la msingi kuliko anzishe kilimo alafu maybe pale kwenye alikuwa ametegemea apate maji, ghafla ile maji ikauke, itakuwa itamletea challenge.
Aha. Okay. Asante sana, asante sana. Na mimi nashukuru sana Andrew kwa muda wako mchache. Najua uko na shughuli nyingi sana vile unatufuatilia hapa, but mimi nashukuru pia kwa kuturuhusu kidogo tuongee na wewe na yale malengo ambayo uko nayo. Of course, wale ambao wangetaka kununua tomato kutoka kwa Bwana Andrew hapa, tutaweka nambari yake hapo katika eneo la mawasiliano hapo comment section, na bila shaka mtakuwa mnaweza kuwasiliana naye. Zingine zimeanza kuwa tayari, so gradually maybe kuanzia wiki ijayo zitakuwa zinaanza kuwa nyingi, na mnaweza kuja hapa mkapata tomato kabisa.
Na zitakuwa ziko nyingi.
Hili eneo ni eneo linaitwa Madunguni huku. Ile jina lingine umesema Mavutano.
Mavutano, Mavutano, kijiji cha Mavutano.
Hii sehemu inaitwa Mavutano. Hii ni kijiji cha Mavutano, eneo la Madunguni. Kwa hivyo hapa mkija mtakutana na Bwana Andrew na wakulima wengine wengi tu ambao labda wanaendesha shughuli zao hapa. Lakini huyu ndugu amesema amewekeza katika tomato, angetaka tomato zimletee faida tele kama mkulima. Na sisi kama Untold Farming Segment, lengo letu ni kuangazia wakulima kama hawa ili kupaza sauti zao kama mlivyomsikia na vile mipango yake ya siku za usoni.